Leo hii uko na mimi tena Director Nyapala, niko na mtumishi wa Mungu mwimbaji Ambwene Mwasongwe Obadia ambaye atatuambia kidogo ni namna gani amefika hapa na dada Emmy anamfahamu vipi na ni nini ambayo ataweza kutueleza juu ya mtumishi Emmy. Karibu sana.
Asante sana. Niende kwenye swali lako moja kwa moja.
Naam.
Dada Emmy ni mtumishi wa Mungu kama unafahamu, leo tuna msindikiza kama waimbaji wenzake kwa ajili ya uzinduzi, lakini pia na live recording anayoifanya leo.
Ndio. Ndio.
Lakini nimemfahamu Emmy sio siku nyingi sana. Kuna siku ilitokea by coincidence, nilikuwa nimeenda kuhudumu kanisani kwao na nikamkuta anaongoza ibada pale. Kwa hiyo kwanza alinibariki binafsi, nikapenda huduma yake, na siku hiyo akanishirikisha, nafikiri ilikuwa ni mwaka jana, kwamba kuna kitu atakuja kufanya na ambacho ndio kinafanyika leo. Kwa hiyo nimemfahamu Emmy kuanzia hapo, na amekuwa ni dada ambaye tunawasiliana na napendezwa na huduma yake, na nafurahi kuona leo anatimiza moja ya ndoto yake aliyoipanga muda mrefu, na mimi nikiwa sehemu ya watu ambao tunamuunga mkono na kumsindikiza katika huduma ya leo.
Asante sana. Na kwa sababu anafanya live recording, ni kitu gani labda ambacho unaweza ukawashauri waimbaji wengine juu ya hili, ni namna gani waenende ili wafanikishe jambo hili?
Ni vizuri kuiga jambo zuri, lakini ushauri wangu ni kila mmoja asimame kwenye wito, kwenye nafasi aliyoitiwa, lakini tuufanye huo wito kwa ubora na kwa uzuri, kwa sababu alichotupa Mungu siri yake kila mmoja anayo ya kwake, lakini ubora na umakini na ustadi ni kitu ambacho unaweza ukajinoa, na mojawapo ya namna ya kujinoa na kunoa huduma yako ni kama hivi anavyofanya dada Emmy. Kwa hiyo nashauri tuendelee kuiga vitu vizuri kama hivi, na waimbaji tuanze kwenda kwenye hatua za juu zaidi. Na nashukuru Mungu, Tanzania live recording service zimekuwa nyingi. Kwa mwaka huu peke yake nikihesabu hii ya Emmy nafikiri inaweza ikawa kama ya 8 au ya 9, na bado ziko nyingine nyingi zinakuja. Kwa hiyo ni jambo zuri na tunamshukuru Mungu.
Basi nashukuru sana, maana leo tumekutana kwa ajili ya Emmy.
Asante sana. Kwa kweli.
Basi Mungu akubariki, tutakutana wakati mwingine katika jambo lingine tena.
Amen. Amina.
Mungu akubariki sana.
Tutakutana madhabahuni.
Asante. Asante sana. Nilikuwa na mwimbaji na mtumishi wa Mungu ambaye ni Ambwene Mwasongwe, na ni kama ulivyomuona, ni mtumishi ambaye anapenda kufundisha, anapenda kufanya live recording, na anapenda kufanya live music, na yeye nafikiri ni kitu ambacho waimbaji tunapaswa kujifunza namna ya kufanya, na tuendelee kumuona Mungu kwa namna ya tofauti. Mungu akubariki sana.
Jina langu mimi ninaitwa Peter Mbavu au unaweza ukaniita DP Mbavu. Ile DP ina maana ya Dedali Peter Mbavu. Taarifa ya tamasha nimeipata kupitia dada Emmy. Kwanza dada Emmy ni dada yangu mimi.
Sawa?
Mimi na yeye ni tumbo moja.
Amen.
Alafu pia nimepatwa na shauku sana baada ya kusikia sikia sana matangazo na yeye mwenyewe kunialika. Kwa hiyo mimi nikajisikia shauku sana na mimi niwepo.
Asante sana. Kwa sasa hivi watakao kutazama ni wengi Australia, Congo, Ireland, America na hivi Tanzania na hapa Dar es Salaam ambao wanafuatilia Tanganyika TV. Unawaambia nini watu juu ya dada Emmy? Kando ya kuwa ni dada yako, lakini unavyomfahamu kama mtumishi.
Yes. Ambacho ninaweza nikaambia watu ni kwamba dada Emmy ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, na kile anachokwenda kukifanya anakifanya kwa uongozi wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Na niweze kuhakikishia watu kusema kwamba anachokifanya dada Emmy sio kwa sababu yeye apate kuonekana, bali anafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen. Amen. Waimbaji wengi sana, umenikumbusha hapo, wakiingia kwenye tamasha watu wakawa wamewapenda sana, wanakuwa na hali fulani za kujikweza. Kuanzia utumishi wa Emmy alipoanza, ni namna gani unamuona? Unaweza ukasema nini?
Kuanzia jinsi utumishi wake ulivyoanza kuinuliwa na Mungu, hakika ni mtu wa tofauti kwa namna hii. Unapomwalika Yeye huwa hawezi kujichukulia kuwa kama vile mgeni sana au mwenye heshima sana, wakati pale unapomuheshimisha na kumweka sehemu ambapo labda yeye mwenyewe labda wewe kama mtu ambaye umemwalika umemweka mahala ambapo unaona hapa panastahili. Sasa yeye vile waga atakitaki sana, utakuta ishatoka mara akiona kitu fulani hakiko vizuri kwenye ibada ishafanya. Yaani yeye nilimpenda sana, wakati fulani aliwahi kuja kule kwetu akafanyiwa hivyo, yani nilimpenda sana, yuko sharp sana. Akiona kitu fulani yeye ameshawahi kwenda, yani hajafungwa sana na ugeni wala na utumishi wala na kitu fulani kwa kukosa kufanya kitu. Watazamaji, kama nilivyojitambulisha, naitwa Peter Mbavu, na kwenye media au mitandao ya jamii unaweza ukanipata Facebook, ninazo mbili, moja ni DP Mbavu JR, nyingine ni Peter Mbavu. Alafu YouTube unaweza ukanipata kwa Peter Mbavu hiyo hiyo. Hivyo mimi pia ni mwimbaji, ninatumika kazi katika shirika la Worship Miracle Center na chini ya uangalizi wa mchungaji Enoch Charles, yuko pale Kigoma Pefa Airport. Hapo ndipo tulipo. Asanteni sana.
Asante sana. Mimi nikushukuru kwa haya machache ambayo umeeleza juu ya dada Emmy ambaye ni mtumishi na leo kutakuwa na tamasha lake. Nikwambie ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, tunahitaji watumishi ambao watainuliwa na Mungu mwenyewe, sio kujiinua wenyewe. Kama hivyo unavyosikia habari ya dada Emmy, utamsikia mwenyewe tena baadaye, maana tutakuwa naye ni hapa hapa katika ukumbi wa Mtawa kwenye hili jengo la Millennium Tower. Nikukaribishe tunapoendelea kukutana na mtu mwingine tena kabla sijafika kwa dada Emmy. Karibu sana. Asante sana mtazamaji wa Tanganyika TV. Tupo katika ukumbi wa Millennium Tower. Hapa sasa niko na dada ambaye umemwona ametokelezea vizuri na ukitazama uso una upako kabisa, yupo kwa ajili ya kusikiliza neno, kusikiliza nyimbo ambazo zinaimbwa na dada Emmy. Hebu tutamsikiliza amepataje habari, anamsikilizaje Emmy, ni namna gani anabarikiwa naye, na ndivyo atakavyotuambia. Dada, karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani? Sauti kidogo.
Mimi naitwa Neema John Peter Mbavu.
Oh.
Mimi ni mdogo wake na Emmy.
Hallelujah.
Yule aliyetoka hapa sasa hivi ni kaka yangu.
Ehe.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana katika familia yetu. Mungu ametujalia vipaji.
Amen.
Na nimepokea habari. Kwanza nimeanza kumuona dadangu kwenye WhatsApp, kwenye Facebook.
Ndio.
Nikamuona nikafurahi sana. Na ninafurahi sana imefika siku hii ya leo. Kwa kweli nasikia moyo wangu. Nilikuwa naumwa lakini nikasema hapana, hata kama naumwa lazima nitaenda ili nione kinachofanyika kwa ndugu yetu.
Asante sana. Hivi dada Emmy ndio mkubwa, ni wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Yeye ni mkubwa, ni baba zetu. Ina maana baba yake mkubwa anafuata baba yangu mimi.
Aha.
Lakini wote sasa hivi ni marehemu.
Oho, okay. Poleni sana.
Kwa kweli yule ni ndugu yangu wa damu.
Sawa, yani hapo haijalishi, hiyo ni ndugu wako wa damu. Hebu niambie, wakati dada Emmy anaanza huduma, kwa sababu ametangulia kuzaliwa, lakini wewe ulivyomkuta kuanzia ule udogo mpaka sasa hivi, unajisikiaje unapomuona Emmy yuko mbele anafundisha au anaimba au anatoa huduma katika njia namna yoyote ile, yeye akiwa kama mtumishi?
Yeah. Kwa kweli ninajisikia furaha sana ninapomuona. Sio ninapomuona tu anaimba, hata ninapomuona kwenye TV huwa ninakata, kama nilikuwa nafanya kitu chochote naacha, natulia kwanza namwangalia, yani najisikia raha, nasikia kwa kweli kama namuombea Mungu, Mungu azidi kumuinua tu.
Watu wengi wanasema nabii hakubaliki kwao, lakini hapo unataka kuniambia kwamba Emmy anaonekana kukubalika kuanzia nyumbani.
Yaani kwa kweli kama nabii akubariki kwao, sisi familia yetu ni ya Wakristo.
Amen.
Ina maana mtu anapoinuka ni zaidi kumuombea ili azidi kuinuka.
Amen.
Anapoinuka yeye ni kwamba familia nzima inainuka.
Amina.
Wale ambao hawajaokoka labda kwao yawezekana ikawa hivyo, lakini kwa sisi ambao tumeokoka, na ninashukuru Mungu kwa sababu familia yetu, yaani ukoo wetu ni ukoo ambao umeokoka. Kwa hiyo tunapoona jambo kama hilo lazima tufurahi sana.
Amen.
Kwa hiyo hata kama leo hivi hata njaa sijasikia kwa kweli. Nilitamani tu nije muda wote na nilikuwepo hapa muda mrefu sana kabla hawajaanza.
Nimekuona. Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, ikutoshe tu kujua kwamba wivu weka pembeni. Ukitaka kuja kula vizuri, kubarikiwa, mwenzio akibarikiwa ujue na wewe unabarikiwa pia. Wengi wa hawajui, lakini hii familia imeonyesha wazi kabisa kwamba nabii anakubalika nyumbani ikiwa wa nyumbani wamekubalika na Mungu. Mungu akubariki sana, uendelee kwa pamoja na mimi Nyapara Director, kama inavyokujia kutoka katika Tanganyika TV. Tuko hapa Dar es Salaam. Karibu. Nipo na mtumishi wa Mungu Komando wa Yesu, majina mengine atatuambia. Tuko hapa katika jengo la Millennium Tower ambapo leo kuna tamasha kubwa sana la mwimbaji Emmy Charles ambaye amewaalika waimbaji wengi na ana wafuasi wengi, kwa maana ya kwamba wapenzi wengi. Hivyo tunataka kujua Komando alimjuaje, ni nini kinamvutia kwake, anambariki namna gani? Karibu sana.
Okay, kwanza mimi ni dada yangu kwa sababu wote ni watu wa Kigoma, kwa hiyo dada yangu. Ya pia tunasali kanisa moja, ya wote baba ni mmoja, kwa hiyo hiyo ilikuwa njia pia kumfahamu Daemi, lakini pia kwenye huduma tunashirikiana. Ya tuko karibu sana. Ya.
Asante sana. Na ni lini umemfahamu?
Muda mwingi kidogo inaweza kapita miaka kama miwili mitatu. Ya ni muda kidogo.
Kati ya waimbaji wengine ambao wanafanya kazi za hii huduma hii ya gospel,
Mm. Mm.
unaweza kumtofautishaje Emmy na waimbaji wengine?
Utofauti upo kwa sababu yeye anafanya huduma. Unajua kuna mtu anafanya huduma na kuna mtu anafanya uimbaji. Vitu viwili tofauti. Huduma ni yule ambaye ameamua kabisa kwamba mimi namtumikia Mungu, lakini kuna mwingine anafanya kwa sababu tu ana sauti inatoka basi anaimba. Kwa hiyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo yeye anafanya huduma kabisa, yani yuko serious, anajua anachokifanya. Utofauti ni huo.
Asante sana.
Yeah.
Kuna mtu mwingine ananiambia Emmy ukimuita mahali huwa ni mtu ambaye hapendi sana kutengwa.
Mm.
Unalizungumziaje?
Hilo siwezi nikazungumza kwa sababu sijawahi kualikwa naye pamoja nikayaona hayo. Yeah, lakini ninachoamini tu ni kwamba ni mtumishi wa Mungu, hicho ndo ninachoamini zaidi.
Asante sana. Wewe unaitwa Komando wa Yesu.
Yeah, naitwa Komando wa Yesu ndo jina la huduma, naitwa Komando wa Yesu, lakini jina halisi naitwa Ya Mungu Mengi Shon. Ya Mungu Mengi ni jina la story fulani hivi, lakini kwa hiyo story ni ndefu, lakini ndo jina langu halisi Ya Mungu, lakini jina la huduma ni Komando wa Yesu.
Asante sana.
Yeah.
Wakati unaimba pale ndani ni wimbo ambao unaonekana unajulikana.
Yeah. Mm.
Unaweza ukawaambia watu wakupateje, wapateje nyimbo zako, kama una namna yoyote ya kukufikia kwenye social media?
Huu wimbo hapa nimeimba leo, kwanza hujajulikana kwa sababu ndo kwanza umetoka leo rasmi. Yaani hivi ninavyoongea nawe ndo umeingia YouTube.
Oh,
Nimeimba na dada Masa Baraka. Kwa sasa anaitwa Madam Martha, okay.
Madam Martha.
Yeah, ndio ambaye nimeimba naye. Kwa hiyo bado ni mpya kabisa, umetoka leo, lakini nafikiri watu wanaofahamu kwa sababu nishaimba imba makanisani kabla.
Okay.
Lakini kuna nyimbo nyingi tu ukiingia YouTube andika Komando wa Yesu. Yaani ukiandika Komando wa Yesu tu hatuji wawili, niko peke yangu. Kwa hiyo nyimbo zote zitakuja pale.
Sawa sawa. Asante sana.
Yeah.
Nishukuru kwa unyenyekevu wako kwa kukubali kuongea na sisi Tanganyika TV.
Mm.
Na wakati mwingine yumkini tunaweza tukakutafuta kwa mengine, lakini kwa sababu leo ulikuja kwa ajili ya Emmy, nadhani tuishie hapa na Mungu akubariki sana.
Mm. Mm. Asante sana kaka.
Barikiwa sana.
Asante sana.
Amen.
Asante sana. Mungu akubariki.
Asante.
Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.